Azam wakipata ushindi katika michezo minne na rekodi hiyo pia bado inatengeneza ile hamasa tofauti ya hii miamba kuona kwamba ni timu ambazo zinahitaji kutazamwa kwa jicho kali zaidi ili kuona burudani ya soka.
Hakika Twaribu, hata ukiangalia wachezaji wengi wa timu ya taifa wanatokea katika klabu ya Yanga, Azam na Simba. Ukiondoa Simba sasa, mpinzani ambaye kabisa Tanzania ambaye yuko juu ni Azam FC. Kwingine tuangalie labda Mwadui, tuangalie labda Stendi, lakini Azam ni timu ambayo ni tishio sasa katika nchi ya Tanzania.
Na imekuwa na mwendelezo mzuri pia hata kupata nafasi zile nafasi ya pili na ya kwanza. Kumbuka kwamba msimu uliopita walimaliza wakiwa nafasi ya pili, lakini kabla ya hapo walikuwa mabingwa ligi kuu ya Tanzania bara. Mpira umeanza na Mwinyi Haji Ngwali ndiye ambaye anakunguta mpira ule kuelekea katika lango la timu ya Azam FC. Twalib Omari nikiwa nafikiri Magoso ndio ambao tunawapa matangazo haya moja kwa moja kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Hii ni tukio lile la kudondoshwa kwa mchezaji Donald Ngoma na John Bocco katika purukushani za hapa na pale. Wawa, mpira wa kurushwa, Agri Morris rusha mpira, Bolu Michael Kamusoko, Twite Mbuyu hii leo akicheza kama kiungo mkabaji. Mara nyingi sana tumezoea kumuona akicheza kama mlinzi wa kulia. Mechi iliyopita alikosa dhidi ya Mtibwa Sugar. Juma Abduli Yondani, Kamusoko, Salim Telela, Mwinyi. Yanga anaonyesha kuanza kwa kutandika kitabu kwanza.
Ni mechi ambayo timu zote zinajuana, ni mechi iliyojaa ufundi, mechi ambayo inachezwa kwa discipline kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji ambao wako humu wanafahamiana. Ni mechi ambayo nzuri, mechi ambayo kwa kweli sijui niielezee namna gani, namna mechi hii jinsi ilivyokuwa na ubora wake.
Malimi Busungu, Juma Abduli, Busungu mchezaji ambaye alikuwa akitumikia timu ya Mgambo JKT msimu uliopita, anafanywa madhambi, alikutana na daluga la Himid Mao.
Obstruction, amekaa njiani, Himidi amesogezea mguu. Ni vitu na matukio ya mchezo wa mpira ili kusudi kulinda timu yako isiweze kufungwa.
Ni mchezaji mwenye misuli ya haja. Himid Mao ukimwangalia amekuwa na mwendelezo mzuri sana hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Himid Mao kwa nikimtazama Malimi Busungu, huu ni mchezo wa tatu, nywele zake zinaonekana zikiwa na rangi mbili tofauti. Nataka kumsaka uwanjani humu upate tabu, unaangalia kichwani tu.
Ndio fashion za wachezaji, huyu anakuja na ile.
Sasa mara nyingi sana uweze kujichorachora hivi ama kuweka nywele ndefu kama rasta vile, na huo unauweza mpira wenyewe,
Hakika katika hilo.
lakini usije ukaambiwa bwana yule ana nywele nyekundu lakini uwezo mdogo.
Ngoma hamna uwanjani, na kuwa ni vituko juu ya vituko.
Nadir Haru Mwinyi, mara kocha Hans van der Pluijm wa Dar es Salaam Young Africans amejaribu kujaza viungo wengi katika timu yake ili kuweza kupambana na nguvu ya Azam FC ambao wanacheza mfumo wa 3-5-2.
Hizi ni timu bora katika ligi yetu ya Tanzania. Na narudia tena kusema kwamba makocha wamewaelekeza wachezaji. Wachezaji cha msingi wafate discipline ya mchezo.
Kuna kazi kubwa humu. Kama mtu ataondoka katika discipline ya mchezo, anaweza kaisababishia timu yake madhara makubwa kabisa.
Chapo kikubwa kabisa ambacho kimewahi kutokea katika mchezo wa timu hizi mbili. Hatari katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans, Mwinyi Haji toka taratibu kabisa, Taban Skala Mwinyi, ilikuwa ni vuta ni kuvute katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Mara ya kwanza Azam wanapeleka salamu sasa, kama inawezekana kufika hapo. Nadir Usungu, kazi kweli kweli, tano na ibidi Mao jipange. Hamisi Tambwe, Ngoma Donald, Ngoma ndani ya kisanduku, Donald Ngoma, Pascal Wawa fanya kazi yake vizuri kabisa. Mwamuzi msaidizi anasema ni kona ipigwe na si penalty. Hakuna baraka za mwamuzi za aina hiyo. Donald Ngoma hivi ndivyo alivyokuwa akipenya ama kupasua ukuta.
Ni maprofessional hawa, na watu kama hawa ni tukio ambalo limetengeneza
Kitazama vizuri unaona kama Pascal Wawa alicheza miguu ya Donald Ngoma.
tackling, amecheza mpira kucheza miguu.
Kona anapigwa Nadir. Weka ndani kule, Shimanula cheza vizuri. Juma Abduli, Mwinyi Haji hivi karibuni alikuwa akizungumzwa kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kufanya majaribio huko ughaibuni, ikiwa yeye Faridi Musa, Simon Epigodi Msuva, Mudathir Yahya. Ilikuwa ni Juma Abduli huyu, alimwaga lumbirumbi moja.
Ni cross nzuri, lakini ushujaa wa goalkeeper Aishi Manula umeweza kuisaidia timu Azam wasifungwe.
Huyu Twite Shimanula anacheza mpira wa kurushwa. Hii mipira ya kurushwa ambayo mara nyingi sana Mbuyu anairusha, inaonekana kwamba wachezaji wa Yanga hawajui jinsi ya kujipanga na hii mipira, kwamba wanamrushaji mzuri lakini anaipeleka moja kwa moja kwenye goli na wachezaji wanakuwa wapo nje na eneo la mlinda lango.
Na nadhani haya ndio mapungufu ya washambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini unapocheza na Yanga mara nyingi uangalie usitoe mipira karibu na goli lako, kwa sababu mipira kurusha Mbuyu Twite ni mithili ya kona.
Katika timu hizi ambazo zimekutana katika michuano ya Kagame na ule mchezo wa ngao ya Hisani, ziliweza kumaliza kwa kila timu kushinda kwa mikwaju ya penalty. Yanga alifungwa kwenye Kagame mchezo uliopita, tayari Allan Wanga katika michuano ya Kagame Yanga ilifungwa kwa mikwaju ya penalty kwenye mchezo wa robo finali, lakini walipokutana kwenye ngao ya Hisani Yanga ilishinda kwa penalty 8-7, wakati robo finali ile ya Kagame ilikuwa ni penalty 5-3, Azam walishinda. Na katika michezo ya ligi kuu yote mitano kila mmoja alipata kushinda michezo yote. Kipimo sasa ni hiki, nani ambaye ataonyesha ushujaa zaidi?
Na ndio maana mechi hii ni mechi ambayo imejaa tension, imejaa utulivu kwa sababu ya wachezaji wenyewe kutambua hilo.
Tabani Skala aliwekewa mguu pale na Shomari Kapombe.
Ameingia zote Shomari Kapombe, amecheza rafu ambayo ni rafu sio rafu ya kimpira.
Hans van der Pluijm ni mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans. Nini kinatokea hapa? Makosa ama uzembe umefanyika, hatari zile kuweza kusababisha mambo kubwa makubwa. Ni Pascal Wawa yule, Telela Salum Bakari kukaa njiani. Pascal Wawa aligeuka, Wakati anataka kutoa pasi ndani, Aishi Manula alikuwa tayari ameshajivuta sana katika upande wake.
Ana bahati nzuri ameurudisha mpira ule au kuwa na kasi, lakini kama ungeongezeka kasi ingekuwa ni madhara kabisa katika goli lake. Pascal Wawa angekuwa tayari ameshasababisha madhara Azam FC.
Kevin Patrick Yondan yuko tayari kupiga mpira wa adhabu. Tambwe.
Ndio mipira ya Mbuyu Twite hii.
Mara nyingi sana huwa anapenda kurusha mipira na ana uwezo wa kufanya hivyo, ila ni jinsi ya kujipanga na kuweza kuitumia mipira ya aina ile. Ukiangalia wachezaji wa Yanga wanajipanga tofauti na dhamira ya Mbuyu.
Ni kweli.
Rusha mpira ula anatoka sana hii leo. Jaribu kuangalia upande wa pili, Mwinyi Salum Telela Tana Michael Balu pata nafasi ya kucheza mechi ya kwanza mara baada ya kuwa katika majeraha kwa muda mrefu. Kocha Stuart John Hall asimamie hii mechi ya leo. Kumbuka katika mechi iliyopita aliadhibiwa na mwamuzi. Weka ndani kule, Mbuyu Twite, weka mkwaju unatoka nje. Goal kick. Alirusha,
Alafu mpira ukamrudia tena, bounce amepiga, lakini shuti lake alikuweza kulenga goli. Mbuyu Twite ni miongoni mwa watu ambao wana ushaji wazuri kabisa katika ligi ya Tanzania bara.
umeona mtu akiandika bango lake asubuhi ya leo maeneo ya mjini mjini huko, akiandika bango lake na ameandika ukitaka upinzani wa utani basi Simba na Yanga, upinzani wa soka Azam na Yanga. Sasa tuangalie kilichozungumzwa kinaweza kufanana. Mbuyu kigagaa chini, naumia katika eneo la jicho la kushoto. Maelekezo hayo kitolewa kwa mara ya kwanza akipata nafasi ya kukaa kwenye benchi la Dar es Salaam Young Africans. Hii ni mechi yake ya kwanza tangu aajiriwe akitokea Mbeya City, wakati timu yake hii leo ikicheza mechi ya kwanza bila ya Juma Mwambusi, timu yake ya zamani.
Ni kweli shughuli Mbeya kuna shughuli hapa uwanja wa Taifa pana shughuli. Shughuli hii ni shughuli pevu, lakini
Usungu shabiki wakianikiza anikiza ni kutoka Tandale kwa Mtogole, mwenyeaji Nadiri Salum Telela. Angalia upande wa pili, Malimi Busungu, Busungu kia ndani, Juma Abduli, mpira unatoka nje kwa ni goal kick. Imekuwa wepesi sana vijana Dar es Salaam Young Africans kujaribu kuhamisha mipira kutoka upande mmoja kwenda mwingine.
Young Africans ukicheza nao huo ndio mitindo yao. Kwa hiyo Young wanacheza pasi fupi fupi, wanacheza pasi ndefu ndefu. Yanga wanacheza kutokana na mpira jinsi unavyobadilika. Hii ndio type ya Dar es Salaam Young Africans.
Dakika 13, kichapo kikubwa kuwahi kutokea katika timu hizi zinapokutana uwanjani ilikuwa ni kichapo cha magoli 3-1 ambacho Azam walishinda tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2012. Ulizuka utata hapa, weka kule, shabiki wakianikiza kwa umakini mkubwa. Ameona Tahiri Msese naye akiwa jukwaani. Nadir na anua tu, ile inaitwa kuosha.
Hakuna sababu yoyote ya kufanya vile. Mechi ni ya kawaida, mechi ambayo inatakiwa watu waonyeshe ufundi wa hali ya juu, sababu mechi imejaa wachezaji wa mafundi. Nazungumza hilo, nasubutu kusema hilo.
Mwinyi cheza kwa ustadi mkubwa. Tabani Skara, Kamusoko, Donald Dombo Ngoma wekwa chini. Michael Balua anamwambia mpira uwapa. Salum Telela, Mwinyi, Salum Telela, Tabani Skala, Kamusoko. Tabani amewekewa ulinzi wa karibu sana. Juma, ulinzi wa Azam unaonekana kuwa na utimamu mzuri sana wa kimwili. Faridi Musa jaribu kuambamba katika chaki. Moja kati ya vijana ambao hivi sasa wamekuwa na umaarufu mkubwa sana kutokana na uwezo wake uwanjani.
Ni kweli katika hilo Farid Musa ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ni mchezaji mzuri anaonekana ndani ya uwanja, discipline nzuri. Nafikiri atafika mbali zaidi kama ataendelea kulinda performance yake namna hiyo.
Yanga akiwa na pointi 15, ushindi katika michezo mitano. Alkadhalika Azam FC, tofauti ikiwa ni magoli tu. Yanga akiwa amefunga magoli 13, amefungwa goli moja. Azam akiwa amefunga magoli 9, amefungwa mawili. Idadi ya magoli ndio ambayo inawatofautisha. Lakini kama wangekuwa wanalingana kila kitu, basi Azam angekaa pale juu kwa alfabeti, tunasema hivyo.
Ni kweli mechi ambayo inaweza ikamweka kiusahihi kabisa mtu juu ni matukio ya mchezo huu wa leo.
Na mara nyingi mechi kama hizi ndizo ambazo zinatoa mwelekeo kabisa wa mtu kuwa na safari nzuri au mbaya kama kajipanga vizuri.
Ni kweli,
Unapomwacha mpinzani wako yule wa damu kabisa na dhati, basi unaweza ukajipanga vizuri katika michezo mingine.
hakika ndivyo ilivyo, hakika kabisa.
David John Mwantika akijisogeza sogeza kurusha mpira, wakati mlinda lango wa timu ya taifa ya Tanzania na Dar es Salaam Young Africans Ali Mustafa Mtinge kipanga panga. Mwantika naye ana ubavu wa kurusha mpira kwa nguvu kubwa, inarejea tena katika miguu yake, weka toka nje, goal kick. Kumbuka mchezo uliopita wa ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga ilifungwa magoli 2-1. Ilikuwa ni Mei 6 ya mwaka 2015. Nyesha mvua kubwa uwanjani hapo. Yanga walimaliza kuwa mabingwa, lakini walifungwa michezo miwili ya mwisho. Fungwa 2-1, wakafungwa 1-0 na Ndanda. Malimi Busungu. Busungu weka ndani. Azam FC najipanga vizuri kwa safu ya ulinzi. Hii ni discipline ambayo mwalimu ameitengeneza kwa muda mrefu. Yanga amekuwa akipiga pasi za mipango katika zoni yao tu mpaka katikati mwa uwanja, lakini wanapotaka kufunguka kwenda kumuona Aishi Manula panakuwa na ugumu.
Ndio maana nilisema kwamba discipline ya mchezo ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikaisaidia timu mojawapo kati ya hizi timu mbili. Azam tayari wanacheza kidiscipline zaidi na wamepokea maelekezo na wanafanya hivyo, na ndio maana unaona mechi imekuwa ngumu Yanga kufika katika goli lao.
Shomari Kapombe weka ndani, nafasi nzuri kabisa. Ni Alan Watende Wanga, tayari ana goli moja msimu huu. Alan Watende Wanga. Hii ni cross ambayo ilipigwa ni nzuri kabisa ya Shomari Kapombe, alitumia udhaifu.
Ni jitihada za Alan Wanga ambapo wameweza kupiga kichwa katika mguu wa Kevin Yondan, lakini kwa bahati mbaya kile kichwa kikuwa na kasi na hivyo kumfikia Albertez kuudaka kwa urahisi.
Lakini ni striker ambaye anajitolea. Forward ndio anatakiwa kuwa vile. Allan Wanga.
Ametoka Kenya kuja kuitumikia Azam FC. Kwa lazima atimize wajibu wake ipasavyo. Dadhili Yahaya, Kipre Herman Cheche na Mwadini Hali. Dini Ali Mwadini akiweka weka misuli sawa. Mwenye Haji Mngwali. Mwenye mambo yanakuwa mengi, kutoka kupaka paka sana rangi unauchafua. John Bocco anatoa mpira nje.
Bado mechi haijatulia.
Nilichogundua wachezaji wa Kitanzania wengi sana wanapenda kuachia mpira mpaka pale ambapo tayari utimamu umeshapotea na wameshachoka. Hawana maamuzi ya haraka haraka kama vile tunavyoona kwa Tabani Skara, hata Justice Majavi anavyocheza, yule mchezaji wa Simba anacheza nafasi ya kiungo. Wamekuwa ni wepesi sana wakiwa na mpira kuuacha kwa haraka mno.
Nafikiri ni tension ya mechi ndio inawafanya hivyo, lakini unatakiwa utulie, usicheze na jukwaa, ucheze kwa maelekezo ambayo umeyapata.
Adhabu. Lemi Busungu alikutana na David Mwantika, hata enda kucheza mpira David akainua mguu wake.
Ni rafu ambayo ni rafu mbaya hizi, na ni rafu ambazo nyingine ni kuziangalia kama zinakuwa hazina faida, haina haja ya kucheza, kwa sababu hapa ukipata kadi una iathiri team, na eneo lenyewe si eneo zuri kwa wapigaji wazuri. Kwa hiyo bado kulikuwa kuna anaweza kucheza ule mpira bila kutumia silaha aliyotumia.
Shabiki wakiendelea kuanikiza Steve Wakulialia. Jina la Wakulialia lilipata wakati akiwa mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Atona silimu dini kutoka dini moja kwenda nyingine, yeye kaamua kuhama timu. Yuko yeye na Bubu. Yeye kahama. Mapenzi pia ya dhati kabisa sasa na Azam FC. Wako pale Juma Abduli, Haji Mwinyi
Kamusoko mpigaji mzuri.
pamoja na Tabani Skara Kamusoko. Kwenda piga anatoka nje. Pana bado po uwanjani. Shomari Kapombe. Mipango ile ilikuwa si mipango ya muda mfupi. Maneno yalikuwa mengi, maamuzi yakawa ni tofauti. Nahodha Nadir Haroub kwa chini ya kigaagaa. Nadir Haroub mlinzi wa Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Ni nahodha wa pande zote mbili hizo ambazo nimezizungumza. Miaka 32 sasa.
Nakumbuka naoza ambaye alikuwa ni naoza wa timu tatu katika Tanzania. Alikuwa naoza wa timu ya Mzizima United, naoza wa timu ya taifa, naoza wa Pan Africa alikuwa ni Jera Mtagwa.
Na huyu alipata nafasi ya kuwa nahodha wa timu tatu. Alikuwa nahodha wa Zanzibar Heroes, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, nahodha wa Dar es Salaam Young Africans.
Rekodi zinafanana na Jera Mtagwa, center back wa zamani kabisa nchini Tanzania.
Au ni center back Nadir Haroub, mtoto wa Ali Papa kule Zanzibar, mchezaji wa zamani, mtoto wa nyoka ni nyoka. Mazungumzo ya kitanda kwa kasi katika benchi la Azam FC. Lebo kuingia ndani, hatari katika lango la timu ya Yanga, weka kule. Ali Mustafa Barthez na jitihada zake anainusuru Dar es Salaam Young Africans. Farid Mussa onyesha umahiri wake.
Ni shambulizi zuri, Farid Musa, kina John Bocco walichelewa kufika pale, lakini Shujaa wa Bates pia vile vile wameweza kuiokoa Dar es Salaam Young African wasiweze kufunga.
Ambao wamesukuma Farid Mussa huyo. Idi Mao. Idi Mao analalamika kweli kweli. Abdalla Kambuzi, kadi ya kwanza hii ichomoa kwenye mfuko wake siku hii ya leo.
Tayari Sure Boy sasa anatakiwa acheze kwa uangalizi mkubwa ili kuogopa kupata kadi nyingine ya njano kwa ajili asiweze kuicost team.
Himidi amekuwa mkali kweli kweli, mashabiki wameonyesha mbili mbili. Kevi Michael Balu amekuja na moto wa hali ya juu na kukaa nje kwa muda mrefu. Fanya dhambi Salum Abubakari. Himid Mao akisema hapana, mwamuzi katika hili maamuzi yako sasa hii.
Ni kweli maamuzi. Ni kweli kwa sababu pale ilikuwa ni tough game na hakukuwa na mtu ambaye anakusudia kucheza faulo. Huyu alikuwa anania mpira na huyu anawania mpira. Kilichotokea pale ni ajali ya bahati mbaya ambayo kwa kweli referees angeweza pia asingetoa kutoa kadi ya njano.
Lakini ingesababisha matatizo kwa sababu mchezaji ukiwa unampangia mwamuzi na kumlalamikia kwa kiasi kikubwa unaweza ukaadhibiwa pia.
Ni kweli kwa sababu hautakiwi kuongea na mwamuzi, kwa sababu wewe kazi yako ni kucheza mpira, si kuongea na mwamuzi. Mwamuzi anaangalia sheria 17 na wewe unatakiwa utekeleze sheria 17 katika.
Shomari Kapombe cheza vizuri kwa Michael Balu. Nadiri Mwinyi fanya kazi kubwa, leka miguuni kwa adui. Weka ndani John Bocco. Hatari Alan Watende Wanga. Na mambo haya. Mwamuzi asema hakuna penalty hapa. Mpira umekuwa na lawama nyingi. Bado acheze mpira, anajaribu kudili na mwamuzi.
Ni big match. Sasa wanataka kumtafutia sababu kwamba kwa mwamuzi aonekane hayuko vizuri, lakini bado mwamuzi mpaka sasa yuko vizuri na ameweza kulimudu vizuri pambano hili.
Faridi Alan Watende Wanga alipiga 1-2 na John Bocco, akajaribu kuingia. Matukio haya ni tukio la pili tuliona mwanzo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, sasa hivi Azam FC nao wanafanyiwa hivi hivi, lakini wachambuzi watafanya kazi ya kutosha kuweza kuangalia ni nini ambacho kinastahiki kufanyika pale kutoka kwa mwamuzi, kwamba ni penalty au la.
Hakika katika hili.
Mengine ya kimaamuzi haya wataalam kuja kusikia pia kwenye kipenga cha mwisho. Hatari Alan Wanga, faulo ni offside. Alikuwa huku Alan Wanga nje ya boksi,
Na mwamuzi nilifikiri kwamba atapiga filimbi ya faulo badala ya offside, kwa sababu tukio la kwanza ni la kuchezewa faulo, lakini tukio la pili ndio ile la offside trick. Kwa hiyo ni mapungufu ya waamuzi, kwa sababu wao ndio maamuzi, basi inabidi tukubali maamuzi yao.
alikuwa ni Sure Boy. Sure Boy alikwatuliwa wakati Alan Wanga alikuwa tayari ameshautea. Mechi kama hizi presha yake inakuwa kubwa sana.
Ni mechi.
Madhambi mara 6 kwa Azam, mara 2 kwa Dar es Salaam Young Africans. Yondani Ali Mustafa Mtinge Donald Ngoma, Busungu Malimi, Donald Ngoma weka ndani kule, chezwa vizuri. Shua John Bocco, wawili kwa watatu. Johnny cheza kwa ustadi, Mwinyi Haji, Tabani Kamusoko, Malimi, Donald Ngoma, Malimi kageuka vizuri, Malimi Busungu, safu ya ulinzi ya Azam. Tabani, Tabani weka ndani pale, kwa ulinzi wa kutosha. Agrey Morris dhidi ya Hamisi Tambwe. Agrey Ambrose Morris,
Timu zinacheza kwa discipline kama nilivyosema. Azam wanashambulia, lakini Yanga wanashambulia. Discipline imetawala zaidi kiasi ya kwamba bado hata mashambulizi hayawezi, sio yale ya kutisha sana.
Said Morad na Ramadhani Singano weka sawa miili. Salum Michael, Agrey Midi, Agrey weka kule. Agrey akipiga maeneo kama yale, uanze kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwanza, naweza likatokea lolote. Ni mtu ambaye ana kumbukumbu nzuri sana na matukio kama haya ya kupiga mbali na kufanikiwa kufunga. Wakati anaifundisha timu ya Mbeya City msimu uliopita kwenye ushindi wa goli 1-0, alipiga mkwaju wa faulo mbali kabisa. Andiko likiendelea, Hans van der Pluijm akijaribu kuandika na baadaye aende kutoa maelekezo mazuri kwa wachezaji wake. Mpaka dakika ya 31 timu zote mbili zimevuna hiki ambacho kimepandwa na walimu. Nani ambaye atatoka na matokeo kwa maana ya kushinda ama kuongoza kipindi cha kwanza hiki? Malimi amekuwa na mwendo wa kasi sana. Huyu Twite fanya madhambi. Busungu, Hamisi Tambwe, Hamisi Tambwe kwenda kuokoa mguu wa Pascal Wawa. Mipango ilikuwa mingi ama ni nini ambacho kimemkwaza pale?
Ni ufundi wa beki ambao amestay, alikuwa anamwangalia mshambuliaji namna anavyofanya, na Wawa alichoweza kufanya ni
Huyu alikuwa ni Kevin, ni Kevin Yondani. Ni Kevin Yondani.
mabeki kwa mabeki, umeona,
Alifanya
amestay, ameweza kutoa, ameingia Kevin Yondani, Wawa amestay, akaingia tena akaweka mguu. Bahati nzuri goalkeeper naye alikuwa yuko tayari, anaishuhudia ile move, akaja akauokota mpira kiurahisi. Kwa hiyo ni ufundi kati ya mabeki kwa mabeki, walikuwa wanaonyeshana ufundi.
Yondani amekuwa akifanya safari sana siku hizi. Kwa katika mechi dhidi ya Simba kwenye uwanja huu huu alisababisha goli la kwanza.
Experience inamfanya Yondani awe hivi, kwa sababu bado anajiamini zaidi, kwa sababu anatumika karibu katika michezo ya national team, katika Young Africans. Kwa hiyo unamkuta sasa amekuwa na improve siku hadi siku, na umri wake pia unatosha kufanya vitu kama vile.
Agrey huyu Twite cheza mpira, alienda kupiga tackle kwa umakini mkubwa.
Bado mechi imejaa tension kubwa. Mechi imejaa tension kubwa, kila mmoja ana wasiwasi na mwenzie. Ndio maana unakuta wachezaji kucheza kwa uangalifu dakika zote ili kusudi wavu wa mtu usitikisike.
Wanajiita wa kimataifa wamekutana. Juma na kazi kweli kweli, Sure Boy inabidi ajiangalie sana, tayari ameshaonywa, inabidi atazame sana. Lakini ukitazama kwa umakini kabisa, yeye ndo alishikwa bukta yake.
Ni kweli, ndio maana tunasema mara nyingi kwamba maamuzi ndio mwamuzi, lakini ukiangalia tukio hili ni kwamba Sure Boy ndio amevutwa bukta bila upendeleo, bila nini, kwa sababu sisi tunazungumzia matukio kwa ajili ya kutendea haki mpira. Kulikuwa hakuna haja ya mpira kupigwa kuelekea kwenye lango la
John Bocco naye watu wanatafrani kidogo, alikwenda juu na Kevin Patrick Yondani. Yondani akamchezea mchezo wa kihuni kabisa. Mwamuzi kama angeona ile, tungezungumza mengine sasa. Erasto Nyoni na Frank Domayo, angalia jinsi walivyotaharuki kama siku hamaki.
Tension ya mechi, tension. Unajua mechi kama hii ni afadhali ucheze kuliko ni kukaa nje. Wewe ukiwa nje una wasiwasi kupita yule mtu ambaye anayecheza, anaweza akafanya jambo lolote wala hasikii kitu chochote.
Ameonywa Kevin Yondani kwa kadi ya njano.
Ameliona mwamuzi na ametenda haki kumpa Kevin Yondani kadi ya njano.
Kevin Yondani, wachezaji wawili sasa wameshaonywa kwa kadi ya manjano, mmoja Azam FC ambaye ni Salum Abubakari na Kevin Yondani. Tabani Skara, Donald Ngoma, Juma Abduli weka kule. Donald Ngoma anakosa nafasi nzuri kabisa, ita ni free header. Alikuwa yuko peke yake, ni sehemu ya kujidai ile.
Ni uzembe wa beki wa Azam Wawa na Morris, kitu kama hicho, ndio maana amepiga ngoma Fiat. Lakini nafasi kama ile kama inamkuta Hamisi Tambwe, tunaweza tungekuwa tunazungumza mengine kwa wakati huu, kwa sababu ni mtu ambaye anaitwa Hamisi magoli ya vichwa.
Amisi magoli ya vichwa,
Angalau sasa hivi naye kidogo anapiga piga na magoli ya miguu, lakini magoli mengi anapiga sana kwa vichwa.
hilo ni Magoso Nemwe. Ni mambo hayo ya Azam TV, burudani kwa wote. Busungu anaonekana kuwa msumbufu. Mwinyi weka ndani, Tabani Skala Kamusoko, hatari katika lango la timu ya Azam FC. Kona, Malimi Busungu kwa nikimzungumza hapa anaonekana kuwa msumbufu. Alijaribu kutoka kwa David Mwantika. David Mwantika ukiangalia huku Juma Abduli anapata tabu kwa Faridi, lakini David Mwantika naye anapata tabu kwa Busungu.
Shughuli pevu.
Tabani Skara weka kona juu juu, naokolewa taratibu. Salum Abubakari, jezi yake ameandika shua, lakini anaitwa Salum Abubakari. Shomari Kapombe ni mmoja kati ya wachezaji ambao anapiga cross nzuri, jaribu kuweka ndani kule, hadi anapeleka kichwa chake kuinusuru timu yake.
Ukiangalia washambulizi wakati wa Azam FC wote ni warefu na ni watu ambao wana nguvu ya kutosha. Lazima mabeki wa Dar es Salaam Young Africans wawe makini sana kucheza mipira ya vichwa. Na tumeona jaribio moja la Alan Watende Wanga. Ball ilienda kutua. Weka ndani. Salum Mwinyi, David Mwantika. Msimu kabla ya kuanza huu kulikuwa na mengi, ataenda Simba, ataachwa na timu yake, lakini Stewart John Hall amekuwa akimtumia, na hususan kwa mfumo wake. Stewart Hall ni mfumo ambao unahitaji mabeki watatu wenye asili ya ulinzi wa kati. Kwa hiyo hii imetoa fursa kwa Said Morad, imetoa fursa kwa Lasin Diouf, imetoa fursa pia kwa David Mwantika, Agrey Morris kupata nafasi ya kucheza. Ukitazama jinsi timu yake ilivyo, unaweza kusema ni mchezaji kama anayecheza mlinzi wa kushoto, lakini anasimamisha walinzi watatu nyuma wa nguvu. Faridi Musa weka kona, taratibu.
Nyumba ni msingi. Nyumba yoyote inaanza msingi. Kwa hiyo unapokuwa na beki imara, midfielders nzuri, striker nzuri, unakuwa na kikosi bora. Lakini timu kwanza mnatakiwa mziwie, msifungwe. Hata mkifunga goli moja huku nyuma mnahakikisha nyinyi hakuna goli. Kwa hiyo kocha Stewart yuko sawa katika kukijenga kikosi chake cha timu ya Azam.
Malimi, Donald Ngoma, kiulaini, mpira unaondolewa pale katika eneo la hatari. Juma Abduli, Kevin Yondan, Tabani Skara Kamusoko, Mwinyi Haji Mngwali, Tabani Skara, Tabani jaribu kuangalia afanye kitu gani. Mpira unatolewa na kwa ni kona. Alikuwa akitafuta nafasi ya kuingia katika cage ile ya Azam FC, lakini Shomari Kapombe ameonekana ni mtu ambaye anaweza kuziba mianya vizuri na kugeuka ukaenda katika upande ambao si sahihi.
Ni discipline ya mchezo kama nilivyosema kwamba timu zote karibu zinacheza kwa discipline ya mchezo. Wanakaba nafasi, wanakaba mtu. Kwa hiyo ni vigumu mtu kupata nafasi ya kupita kirahisi. Kwa hiyo unatakiwa umakini zaidi, uwezo binafsi ili mtu aweze kupenya na kuliona lango la timu pinzani.
Tabani weka kona, kwenda kucheza vizuri, nafasi nzuri ya mkwaju unatoka nje, goal kick.
Ilikuwa nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri.
Salum Telela msimu uliopita alimaliza ligi akiwa na goli moja.
Ndio magoli ambayo mimi huwa mara nyingi sana nayazungumza katika nafasi kama zile, ndio magoli ya midfield bora duniani, ndio magoli yao wanayofunga. Lakini unaweza ukatazama ligi ya Tanzania bara ukakuta magoli ya namna ile, loose ball wanazopata ma midfield, ukakuta hawazitendei haki nafasi kama zile.
Agrey, dakika mbili zimesalia kwenda mapumziko. David Mwantika, Nadir pia unamgonga Sure Boy, nafasi nzuri, nini anafanya? Ingekuwa kule mtaani kwenye vibanda umiza. Angalia, alipata nafasi ya kuingia kwenye vibanda umiza kule, watu ungewasikia wakisema ndio maana Ronaldo anafunga. Kuna muda mwingine uchoyo unasaidia, jaribu kupiga mkwaju. Kuna muda mwingine ukiwa mchoyo unaweza kupata mafanikio. Endapo angejaribu kuwa mchoyo, basi mambo angekuwa mazuri.
Kwa Azam FC.
Nimeshuhudia mpira unachezwa dakika 43 kwa midfield wa timu zote mbili, sijaona bado penetration pass ya kuweza kuwatengenezea nafasi mafuadi. Hata hivyo ndio maana unaona mechi imekuwa ngumu, mechi imebalance.
Unadhani ni nini hicho ambacho unazungumza kwamba walinzi wamekuwa imara sana kuziba ile mianya ama viungo wenyewe hawajajitengenezea ile tabia ya kupiga pasi?
Kwa timu zote mbili viungo wako imara, na kwa upande wa midfield nadhani ni watu ambao mbinu zao wamezoeana. Kwa hiyo ni watu ambao wamefunga njia kiasi ya kwamba kutokuruhusu mtu kucheza pasi 6 7 8. Kwa hii inafanya kukosekana kwa penetration pass, kwa sababu watu wanakaba nafasi, wanakaba na mtu.
Amisi Tambwe amerejea nyuma kabisa huko kuja kuzuia. Dakika mbili zimesalia ni za nyongeza hizo. Uimara mkubwa sana wa safu za ulinzi. Pascal Wawa, Shomari, mpira unakuwa mkubwa. Hizi timu mbili ndio timu ambazo zinatengeneza timu ya taifa ya Tanzania kwa kipindi hiki,
Ni timu ambazo zinatengeneza wachezaji, ni kweli na iko hivyo, na hata ukiangalia ubora wa wachezaji wao wa kulipwa pia vile vile ni timu ambazo zimetengeneza vikosi vizuri pia kwa wachezaji wa kulipwa
kwa maana ya kutoa wachezaji wengi. Donald Ngoma, taratibu wa Gray Morris anautoa mpira kusongesha mbele. John Bocco, Balu, ile jishuti kule Tanga kule, sema kapiga jishuti, hiyo inaitwa kutuniza.
kutimiza wajibu wake.
Ali Mustafa Usungu, Juma Abduli, weka ndani kule, Donald Ngoma, nafasi nzuri kabisa, anaandika bao la kuongoza kwa Dar es Salaam Young Africans. Donald Dombo Ngoma, ni goli lake la tano msimu huu. Donald Dombo Ngoma akishangilia na Mzimbabwe mwenzake, shabiki wakianikiza anikiza, ikiwa zimesalia sekunde tu kupulizwa kipenga cha mapumziko. Mechi dhidi ya Simba nayo ilikuwa hivi hivi. Angalia tunalizungumzaje goli hili.
Ni makosa ya mabeki, uzembe wa kutokujipanga vizuri umemfanya Ngoma aweze kucontrol na kubaki na goalkeeper Madini na kuweza kuchakua na kufanya Azam kwa nyuma ya goli moja.
Katika watu ambao huwa wanazungumza sana kuhusiana na faida ya Juma Abduli ni Edo Kumwembe na Patrick Nyembera. Huwa wanazungumza kuhusiana na mlinzi huyu wa kulia ambaye ana sifa kupiga krosi nyingi zenye kuleta madhara. Msimu uliopita alichangia magoli takriban 9 Dar es Salaam Young Africans kwa krosi zake tu. Kipenga kimepulizwa kuashiria kwamba ni mapumziko.
Juma Abdul.
Dala Kambuzi akipuliza kipenga cha kuhitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yanga.